Yes, naitwa Godfrey Maduhu, ni mdau katika jimbo hili la Kigamboni. Kimsingi tarehe 28 nilipokea barua rasmi ya kunitaka kuwa mgeni wa heshima katika mahafali ya kuhitimu darasa la saba shule ya msingi Mwongozo, na katika mahafali hayo nilipokea changamoto kubwa tatu, japo kulikuwa na changamoto nyingi, lakini niliondoka na changamoto kubwa tatu ambazo ziliwasilishwa katika risala fupi iliyomlenga mgeni rasmi. Changamoto kubwa ya kwanza ilikuwa ni uzio. Shule hii haina uzio, eneo halina fence, kwa hiyo inakuwa na changamoto zaidi katika masuala ya kiulinzi na usalama nyakati ambazo shughuli za kufundisha zikiwa zinaendelea. Lakini changamoto ya pili, shule hii ina uhaba ama haina eneo mahususi kwa ajili ya kufanya kama jiko. Kwa hiyo wana changamoto ya jiko. Na changamoto ya tatu ambayo nilipokea kwa mikono miwili ni changamoto ya viti pamoja na meza. Kwa hivyo kwa kuanza nimewiwa kuanza na mifuko 50 ya simenti kwa ajili ya maandalizi ya kuweka uzio katika shule hii, lakini pia maandalizi ya kutengeneza jiko kwa ajili ya kuandaa chakula ambapo watoto wakiwa wako katika masomo. Na hii pia nasema nimeiweka katika maeneo makuu mawili. Cha kwanza ni kuleta chachu ya jamii katika ile dhana ya uwajibikaji. Kila mtu ambaye anaishi katika jamii husika ana wajibu wa kushiriki katika shughuli zote za kimaendeleo, na kila mtu aone ana wajibu wa kurudi katika jamii na kushukuru ama na kusema asante. Lakini pia katika dhana ya pili ni katika namna ya kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hii awamu ya sita, Mheshimiwa sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuboresha miundombinu ya sekta ya elimu. Kwa hivyo ni vitu vikubwa ambavyo vimenifanya nione nina wajibu wa kushiriki katika kutoa mchango wangu kama kijana, lakini kama mkazi na mdau wa maendeleo katika jimbo hili la Kigamboni. Asanteni sana.
Wengi wakikuona watadhani kwamba bwana mkubwa ametoa kwa sababu alikuwa labda mmoja kati ya watu fulani waliotia nia. Kupitia nafasi ya utia nia, wewe kama kiongozi unawasihi vipi watu wote ambao majina yao hayakurudi kuweza kushirikiana na serikali, kuweza kushirikiana na chama kwa ajili ya kurejesha hafla hii? Shukrani kwa wananchi.
Nafikiri kutia nia ni mchakato na kuteuliwa ni mchakato pia. Na hiyo michakato yote imeshaisha. Sasa hivi tuna focus katika kuleta maendeleo kwa pamoja na makundi yameshavunjwa. Kwa hiyo kimsingi ni waombe wale wote waliokuwa watiania sehemu zote Tanzania nzima wavunje makundi na turudi kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta ile msukumo wa kimaendeleo. Asanteni sana.
Lia Rafiki na Wandu, ni mkazi wa mtaa huu wa Bamba. Kwa niaba ya wazazi wenzangu na wananchi wenzangu, kwanza tunatoa pongezi kubwa kwa serikali yetu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunamshukuru mdau kwa kuweza kutuletea maendeleo ya sementi mifuko 50. Tunamshukuru sana na tunaomba aendelee na moyo huo huo, lakini na sisi kama wazazi tuna haja ya kutoa sapoti pia, na tuna haja ya kukaa vikao. Sasa kama yeye ameanza na mifuko 50 ya simenti, sisi sasa tuna wajibu kama wazazi sasa kuweza kuambizana, angalau kila mzazi aweze kuleta tofali moja moja ili shughuli za kimaendeleo ziweze kuendelea. Na acha ya kuwa mdau huyu tu, lakini pia tunakaribisha na wadau wengine wenye moyo kama Bwana Maduhu ili waweze kuendeleza shule yetu ili kuiweka katika sehemu nzuri ili maendeleo yaweze kupatikana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bamba. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa na kupokea mifuko ya simenti. Kama ilivyokuwa kawaida ya kiongozi wetu, huwaga akipewa tu, bwana we tuletee kitu fulani, huwaga ana ile longolongo analeta. Tunamshukuru sana mheshimiwa kwanza kwa kutupekelea jambo letu na kulifanyia kazi. Naomba wadau wengine kutokana na hali aliyoonyesha mheshimiwa, nao wengine wawiwe kutuletea mifuko ya simenti zaidi ya alotuletea yeye, ili tujenge uzio kwa ajili ya Kuboresha elimu, miundombinu kutokana na mwingiliano wa wananchi ndani ya shule ya msingi Mwongozo.
Asante.
Naitwa Fikiri Kumbulu, afisa mtendaji wa mtaa wa Bamba, kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Kwa heshima na taazima tunamshukuru ndugu Godfrey Maduhu kwa kutuletea mifuko 50 ya simenti kwenye mtaa wetu wa Bamba katika shule ya msingi Mwongozo. Tuna changamoto nyingi ikiwepo ofisi, uhaba wa ofisi, uhaba wa jiko na uzio pia. Kwa hiyo tunamshukuru Godfrey Maduhu kwa kutushika mkono na tunawakaribisha wadau wengine wa maendeleo waweze kuja kutunga mkono katika shule yetu ya msingi Mwongozo. Tunamshukuru sana.
Labda neno lako kwa serikali ya wilaya juu ya kuwapokea na kuweza kuwaruhusu wadau kuja kutoa msaada. Shukrani yako nyingine kutoka kwa mbosi wako kwa Bwana Kiwale Mungu. Okay?
Namshukuru, hebu rudia.